Lakini ni wazi kwamba Madam Sasha ni mpenzi wako.
Ya, ni mtu wangu, ila yani sijui hata niseme nini, ni mtu wangu, ni mtu wangu ya.
Na yule mdada mwingine ambaye tumemkuta ndani kwako pale kuna nyumba ambayo Madam Sasha ndio ambaye alikuwa analipa kodi ni nani?
Yule baada ya kukaa kwa muda mrefu, unajua Sasha aliondoka hapa kikazi, alienda Oman kule, alikaa ni muda mrefu. Sasa mimi nipo huku, unajua ile yeye ule umbali nao sema umechochea labda mimi na yeye kuwa kutokea ishu kama hii, lakini mimi Madam Sasha bado mtu wangu, bado nampenda sana.
Yes, bwana, ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha mahojiano na mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuwa ni gumzo kunako mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu ya kwamba siku mbili zilizopita kuna video clip ambayo iliweza kupostiwa kunako mitandao ya kijamii ya moja kati ya ma content creator KIREDIO. Video ambayo ilikuwa inamuonesha mwanadada ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sasha ambaye alikuwa anaishi nchini Omani, akarejea nchini na wakakubaliana yeye na KIREDIO waweze kwenda mpaka nyumbani kwa Madam Sasha ambapo walikuwa anaishi KIREDIO, kumradhi, ambapo alikuwa anaishi yule FRANK, kwa niaba ya kuweza kumfanyia surprise mpenzi wake. Na jana nimeweza kumtafuta Madam Sasha, nimezungumza naye, kuna mengi ambayo ameongea yeye kama yeye na jitihada za pekee nimejaribu kuzifanya kwa ajili ya kuweza kumtafuta KIREDIO, ikibidi aweze kutuambia kipi ambacho kimepelekea mpaka mtafaruku ule. Lakini muda huu nipo na FRANK mwenyewe, mhusika mkuu, mmoja kati ya watu ambao ndiye chanzo cha matatizo yote. Nikwambie tu ya kwamba kama ulikuwa hujaitazama video ambayo nimeweza kumhoji Madam Sasha, tembelea kunako YouTube channel yetu hii hii ya Nyundo TV uweze kuitazama. Lakini muda huu nipo na FRANK. FRANK, inakuwaje mzee wangu?
Safi safi, vipi?
Mambo yanaenda?
Fresh.
Bana, nikupe pole ama nisemeje?
Shapoa, shapoa. Maana ndo tayari shatokea.
Kuna vitu vingi ambavyo nilipanga nikuulize, lakini naomba nianzie hivi. Mahusiano yako wewe na Madam Sasha yalihudumu kwa muda gani?
Mahusiano yangu mimi na Madam Sasha au tuseme na Sasha yalikuwa ni ya muda mrefu. Ni muda mrefu sana tulikutana hapa Dar es Salaam kabla ya kusafiri kwenda Oman kikazi. Nilikutana naye hapa hapa Dar. Yana takriban kama miaka 3 au 4 hivi nyuma.
Kabla siku ambayo alikufanyia surprise, mara ya mwisho uliwasiliana naye lini?
Mara mwisho kabla ya surprise niliwasiliana naye kama siku 3 hivi nyuma. Naona nikaongea ongea naye nini, sikumuulizia masuala ya kurudi na yeye hakuniambia kama anatarajia kurudi hivi karibuni.
Wala hakukuwa na dalili yoyote ya kuonesha kwamba anatarajia kurudi.
Hajanionyesha dalili zozote. Tulikuwa tunaongea tu habari zingine nini, habari za kule, maisha yanaendaje, basi hivyo.
Lakini ni wazi kwamba Madam Sasha ni mpenzi wako.
Ya, ni mtu wangu, ila yani sijui hata niseme nini, ni mtu wangu, ni mtu wangu ya.
Na yule mdada mwingine ambaye tumemkuta ndani kwako pale kuna nyumba ambayo Madam Sasha ndio ambaye alikuwa analipa kodi ni nani?
Yule baada ya kukaa kwa muda mrefu, unajua Sasha aliondoka hapa kikazi, alienda Oman kule, alikaa ni muda mrefu. Sasa mimi nipo huku, unajua ile yeye ule umbali nao sema umechochea labda mimi na yeye kuwa kutokea ishu kama hii, lakini mimi Madam Sasha bado mtu wangu, bado nampenda sana.
Kweli unampenda?
Ya, bado nampenda sana, isipokuwa hapa katikati tu tuseme ni shetani ndo alinipitia basi.
Na yule ambaye ndio walikukuta ndani naye pia unampenda?
Yule alikuwa naye ndani. Yaani yule nimekuwa naye baada ya kupata vichochezi. Yeye yupo mbali, mimi nipo huku Tanzania. Kija kuangalia sisi wanaume tunashindwa kuvumilia ujue. Maana ni muda mrefu, takriban miaka 4 sijui sasa. Siwezi kwa kweli.
Kifupi kwamba wewe ulishindwa kuhimili, ulishindwa kuvumilia.
Ya, nilishindwa kuhimili kwa kweli.
Sasa wakati Madam Sasha yupo kule, wewe upo huku, akiwa anafahamu ya kwamba mpenzi wake unamsubiri ama unamngojea, kuna viashiria vyovyote ambavyo ulikuwa unavionyesha kuonesha kwamba una mpenzi mwingine huku?
Hamna, sijawahi kumuonyesha hiyo hali. Isipokuwa tuko tunawasiliana kama kawaida, anatenga muda tunawasiliana, ananipigia ma video call tunaongea. Yaani issue kama hiyo hakuwahi hata siku moja kumuonyesha ni kwamba kuna issue ipo hivi na hivi, hakujua. Sasa kwa hiyo baada ya kutokea jambo kama hili kwangu mimi mwenyewe kwanza imekuwa kama surprise fulani yani. Nimeshikwa na butwa dakika hii.
Najaribu kuvaa husika, yani kana kwamba mimi ni wewe. Ulikuwa unawezaje kuwasiliana na mtu Kufika tu hadi video call wakati unaishi na mtu mwingine ndani, kwa maana kwamba wakati anakupigia simu ulikuwa unatoka nje kuongea naye ama alikuwa anakupigia muda ambao hujarudi nyumbani?
Kuna muda nilikuwa najiiba. Kuna muda nilikuwa najiiba, naweza nikakaa hivi, kwa mfano huyu niliokuwa naye huyu ametoka mara moja kaenda sokoni, naona. Na mimi nilikuwa nachukua fursa ile ile kujirekodi, sometimes najichukua mazingira ya nyumbani na yeye ananiona nikiwa nipo nyumbani peke yangu mwenyewe. Kwa hiyo anaamini kwamba nipo peke yangu.
Wakati Madam Sasha alivyorudi ama kabla hajarudi alisema kwamba amekununulia bodaboda ama pikipiki, amekufungulia duka, kwamba ni hizi tu ama kuna mali zingine ambazo sisi hatuzijui ambazo Madam Sasha alikufungulia ama alikukabidhi?
Kuna vitu vingi alikuwa ananifanyia, vitu vingi sana. Ukiacha tu habari za nyumba, sijui boda boda pamoja na lile duka. Naona kuna baadhi ya vitu vingi alikuwa ananisaidia, vingi kanisupport kusema kweli. Vingi sana.
Ni duka la nini?
Ambao vingine yani naona yani najisikia vibaya hata kwenye kuviongea. Naona
Kifupi kwamba unajuta kwa ile ambalo limetokea.
sana sana, na sidhani kama atanisamehe.
Ulishawahi labda kujaribu kutaka kuomba radhi kwake?
Bado sijaenda kumuomba radhi, ila kwa sasa hivi li jambo jinsi lipofikia, maana ndo kwanza bado la moto. Ushaona, nasubiri kwanza kidogo likipoa poa nipate kumuingia, ikiwezekana hata nitafute watu hivi wakubwa ambao wanizidi umri, nikae chini niongee nao ili tuyamalize.
Hata simu hujajaribu kumpigia?
Simu yangu nikimpigia hapokei, hata message nikimtumia ajibu. Yaani yupo kimya tu.
Jana tulizungumza na Madam Sasha, yeye kwa upande wake alisema lawama kubwa kwanza alikuwa amtupia KIREDIO, la pili anakutupia wewe. Wewe kwa sababu umemchiti KIREDIO, amerekodi pasi na yeye kumwamuru arekodi. Nataka nifahamu wewe, kipindi ambacho KIREDIO yupo pale, wakati yeye anarekodi, wewe ulikuwa unaona? Nilisikia sauti yako unasema kwamba usirekodi, usirekodi. Ulijua kwamba huyu anarekodi lakini anaibia, ama hujajua kabisa kama anarekodi?
Nilijua baada ya kumsikia Sasha akiwa anaongea kwamba msirikodi, ndio nami nikamwambia KIREDIO, bwana usirikodi. Naona. Na hata ukija kuangalia mazingira ya kamera jinsi ilivyokuwa inachukua, alikuwa anachukua kama anaibia. Anapiga shoti kwa chini alafu anakuja anatuibia ni kwa juu. Kwa hiyo alikuwa anarekodi, kamera ilikuwa ipo on. Na ndio maana mimi nilikuwa napiga piga sana kelele pale kwamba kamera izime asirikodi.
Lakini wewe KIREDIO unamfahamu kabla hili kutokea.
KIREDIO namfahamu ya.
Ulivyoingia tu pale pap ukamwona KIREDIO, uliwaza nini kichwani?
Yani kwanza nilivyoingia baada ya kumuona Sasha kuna KIREDIO, alafu yupo na yule mtu ambaye naishi naye. Yani kwanza nilishikwa na ganzi kwa sababu sikuamini, kimekuwa kama surprise. Nimepigiwa simu, bwana njoo nyumbani uje kula, alafu nakuja kukuta hali tofauti pale nyumbani. Nilishikwa na butwaa kwa kweli.
Kwa hujui ufanyeje?
Yani sina chochote cha kufanya, mwili wote ulikufa ganzi pale kwa kweli.
Kama unajuta fulani hivi, yani umeshaanza kujilaumu kwamba usingemchiti Madam Sasha ziti.
Ya, nisingemchiti haya yote asingetokea. Angerudi na furaha, naona. Angeona mimi nipo, angefurahi, bwana mtu wangu ni vile nilivyomwacha ndo nilivyomkuta. Lakini jinsi hali ilivyokuja kutokea, najuta.
Matarajio yenu ya mahusiano kati ya wewe na Madam Sasha yalikuwa ni yapi?
Matarajio yetu sisi ya mahusiano ni ya kufika mbali. Naona kufika mbali kwa sababu tayari tushapangiana malengo kwamba yeye yupo kule, mimi nipo huku, kashanifungulia baadhi ya miradi ya kuhangaika mimi mwenyewe kama mimi nisimame, na yeye akirudi huku akija akute labda mali zimesimama zipo kwenye mstari, ili tuendelee na mambo mengine, matarajio mengine kama ndoa ingepita, naona na watoto tungepata.
Kwa jicho la tatu, kama ukiangalia kitu ambacho amekifanya Madam Sasha, ni mwanamke ambaye alikuwa Oman anapambana, hatufahamu kama kazi gani, whether ni kazi za ndani ama la. Ni mtu ambaye ana miki kidogo ambacho anakipata. Anakutunza mwanaume wake, analipa pango kama pale ambapo ulikuwa unaishi, amekununulia bodaboda uendeshe maisha, biashara zingine. Kirahisi tu ulithubutu vipi kushindwa kuvumilia, kuhimili mihemko ya mwili?
Yani kuhimili mihemko ya mwili, yani ni vichochezi tu, vichochezi vimetokea ndo kama hivyo yani, vichochezi. Na muda mrefu ukiangalia ipo nje kule, mimi nipo huku, kwa hiyo tukiwa tunawasiliana ile sometime ndo hivyo, yani vichochezi, vichochezi kusema kweli.
Mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye yule mbali na Madam Sasha, yeye alikuwa alishawahi kuhisi chochote labda na mwanamke mwingine ama
Hapana, hakuwahi kuhisi. Hakuwahi kuhisi kama nina mwanamke mwingine.
na wala hajawahi kufahamu kwamba bodaboda sio ya kwako wala duka sio lako?
Hajawahi kufahamu, sikuwahi kumwambia.
Naona
Na kodi ya nyumba alikuwa anajua unalipa wewe.
alikuwa anajua nalipa mimi, na lile duka lilikuwa kule alikuwa anajua ni la kwangu mimi, namiliki mimi.
Duka la nini?
Duka lilikuwa la nguo.
Madam Sasha alikuwa anakupenda.
Ah, ndio hivyo najua tena. Shatokea.
Wanadai sema vijana wengi huwa mnafadhiliwa lakini hamfadhiliki.
Amna, sometimes inakuwa inatokea tu, haya ni makosa tu, makosa ambayo yanatokea ambayo Mungu ameyapanga binadamu kwa binadamu yatokee, ndio kama hivyo yashatokea. Isipokuwa haipo hivyo, haipo hivyo. Na mimi nipo tayari hata kumwomba radhi Sasha, mambo yakaisha, tuendelee kama zamani.
Muda huu labda kama Madam Sasha anakutazama muda huu ama anakusikiliza, ungetamani umwambie nini?
Muda huu kama ananitazama popote alipo, nilikuwa namuomba radhi, naomba nisamehe. Na nina mengi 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 sana ya kuongea mimi na yeye. Atenge muda wake, nikimpigia simu apokee, ili tukutane tupate kuongea tukamaliza.
Kuna comment moja nimeona watu wengi kama wanazungumza kuhusiana na swala la umri. Ukitazama umri wako FRANK na umri wa Madam Sasha, ni watu ambao sitaki niseme kwamba anaweza kukuzaa, ila ni mtu ambaye amekuzidi sana umri. Tofauti na yule mwanamke ambaye alikuwa uliishi naye mara baada ya Madam Sasha kuwa mbali. Nataka nifahamu ulithubutu vipi kuweza kuingia kwenye mahusiano na Madam Sasha, mtu ambaye ukimwangalia kiumri humfikii hata.
Yeah, nilisubutu kuingia kwenye mahusiano na Madam Sasha au Sasha kutokana na IQ yake aliyokuwa nayo, naona anauelewa, ushaona. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mkivipanga wenyewe mnaelewana, nikaona huyu mbona kama ananivutia, ushaona. Pamoja na ukubwa wake, mimi sikuangalia umri wala nini. Naona kwa sababu mapenzi ya siku hizi bwana yamebadilika, tuseme dunia imebadilika sasa hivi. Utakuta mdogo anampenda mkubwa, mkubwa anampenda mdogo. Kwa hiyo mimi sikuona swala la ajabu sana.
Na kwenye mapenzi yenu kulikuwa hamna shida yoyote swala la umri.
Ilikuwa hamna shida yoyote. Hamna shida yoyote.
Kila kitu kilikuwa sawa.
Kila kitu kilikuwa kipo sawa. Yeah.
Unajuta sasa hivi kwa hiki ambacho kimetokea?
Yaani najuta. Najuta kwa kweli, kusema kweli. Da.
Bodaboda iko wapi kwa sasa?
Sasa hivi bodaboda amechukua mwenyewe. Bodaboda akaichukua mwenyewe. Kachukua na funguo yake ya nyumba. Pale sasa hivi kashanitimua, sipo. Kwa hiyo nimeamua kuja huku kwa rafiki yangu, nimepata hifadhi kwa rafiki yangu, nakaa kwa rafiki yangu.
Ndio kitu ambacho hata mimi nilitamani nikuulize wakati tunakupigia simu kwamba FRANK, natamani nifanye mahojiano na wewe, unaniambia kwa sasa uko Mbagala, uko Mbande. Sasa nikawa najiuliza uko Mbande umefikaje? Mbande kwa nani? Wakati kutoka Mikocheni mpaka Mbande ni hatua. Ni kwa nani huko?
Huku ni kwa rafiki yangu. Kuna rafiki yangu nilikuwa nipo naye tangu wadogo, tunacheza wote nini, shule tumesoma wote. Naona baada ya kutokea tukio hili hapa, nikampigia simu nikamuelezea. Baada ya kunisikiliza kwa makini akaniambia basi njoo huku. Kwa hiyo ikabidi mimi nianze kufunga safari ya kutoka kule na kuja huku. Kwa amenihifadhi rafiki yangu.
Wakati una biashara, wakati una miradi mingine Madam Sasha amekuachia na bodaboda unayo, hukuweza kudunduliza kiasi chochote cha pesa kiasi kwamba baada ya ninyi kuachana kuweza kupanga nyumba nzuri labda ama kupanga chumba kizuri na maisha yangeendelea?
Kwanza mimi huwaga sikufikiria kwamba litakuja litatokea swala kama hili, ushaona. Kwa hiyo baada ya kuendeleza biashara nikaona mimi napata kipato, kwa nikaendelea tu kufanya mambo mengine, kwa sababu sikutarajia kabisa kwamba itakuja kutokea mambo kama haya, mpaka nakuja kufikia hatua mimi nakuwa katika hali kama hii. Yeah.
Kwenye hili unahisi nani ambaye anapaswa kulaumiwa?
Kwenye hili mtu ambaye nampasa kumlaumu sana ni KIREDIO.
Kosa la kile hili lipo wapi?
Kosa la KIREDIO lipo wapi? Ilikuwa kabla ya kumleta Sasha nyumbani, ilibidi wanipigie mimi simu. Naona. Alafu mimi ndo ningejua ningelisolve vipi li tatizo.
Pigiwa kwambie nini?
Kwa kunipigia, yani kwa kunijulisha tu kwamba bwana nipo na Sasha hapa nakuja nyumbani kwako FRANK, tusubiri nyumbani. Mimi ningejua ningesolve vipi.
Sasa matharani ndo vile unaishi na mtu mwingine pale nyumbani, KIREDIO na Madam Sasha amekupigia, bwana FRANK, sisi tunakuja hapo Mikocheni nyumbani kwako. Kipi ambacho ungefanya? Ungemtimua yule mwanamke ama ungefanyaje?
Yaani hapo kwanza ningetafuta msaada. Ningemtafuta mtu ambaye mwenye IQ kubwa, ningemuelezea ile tatizo, najua angenipa ushauri ningelisolve vipi. Naona ningelisolve vipi. Ingewezekana pale yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye pale ningemtoa, Sasha angekuja pale angenikuta nipo mwenyewe. Naona alafu mimi yule mwanamke ambaye nilomtoa ningeongea naye tu. Na imani angenielewa. Angenielewa.
Kwa hiyo KIREDIO unasema kwa hili amejenga au amebomoa?
Kwa hili amebomoa.
Bomoa.
Kwa sababu nilikuwa na malengo makubwa na Sasha. Sasa kwa hali hii ambayo ilikuja kutokea hii, nahisi hakufanya vizuri, amebomoa ile deal.
Kama Madam Sasha alikuwa yupo lili kwenye mapenzi yake wewe na yeye, alafu wewe sasa una mwanamke mwingine mbali na Madam Sasha, Kiredio alichokifanya ni kukata mzizi wa fitina ama kukutenganisha wewe na mpenzi mwingine, ili mradi ubaki na Madam Sasha ambaye ndiye mtu pekee ambaye anakuhudumia wewe, kukulipia pango, kukununulia bodaboda. Uweze kuhisi labda Kiredio amejenga, kwa maana kwamba amekutoa wewe njia panda, amekubakisha njia kuu.
Kwa Mungu mimi naona kama hajajenga, kabomoa, kwa sababu mtu unavompeleka kwenye tukio kama lile huwezi kujua analichukuliaje ile tukio. Ushaona? Na pale tunashukuru Mungu hakutokea ni madhara yoyote makubwa. Unaona? Kwa sababu tukio kama lile unamchukua mtu unampeleka, bwana tuondoke ukaone hivi, kila mtu anaweza akachukua hatua yoyote ambayo anaweza kaona bana hii ndo sahihi, kumbe anakosea. Ushaona? Kwa hiyo kwa mimi naona yani Kiredio hajajenga, kabomoa. Kabomoa.
Yule mpenzi mwingine ambaye tumemkuta pale anaitwa nani?
Yule anaitwa Anet.
Anet.
Yeah.
Sasa yupo wapi?
Yupo.
Mapenzi yenu bado yapo?
Tangu litokee lile naye yani bado hatujakuwa sawa. Kwa hiyo kote yani kumevurugika.
Sasa kama Madam Sasha anaishi haishi hapa nchini, kwamba amekuja mara moja alafu anaondoka, huoni haja wewe kuendelea na Anet wako ambaye ni kifupi hali zenu zinaendana?
Ndio maana nilitumia fursa mwanzo ya kumwomba msamaha Sasha, kama ili jambo litakuwa linaongeleka tuongee tulimalize. Yeah.
Bwana, kwa hili ambalo limetokea, kauli yako ni ipi ama wito wako ni upi ama ushauri wako ni upi kwa vijana ambao wanadeti ama wanaishi na watu ambao wanahudumia, whether ni wapo nje ya nchi ama wapo ndani ya nchi, lakini tu watu ambao wanahudumia vijana kama wewe ambao kuna watu ambao wamejitoa kwenye hali na mali kimahusiano, lakini wao wanafanya makando kando kama wewe, ushauri wako ni upi?
Yaani ushauri wangu mimi nauona yani, kwa sababu kuna vitu vimetokea ni leo hii mtu ndo kama hivi nakuja kujuta. Yaani kikubwa ni uaminifu. Ushauri yani ni uaminifu tu. Kuaminiana. Kama mtu wako yupo mbali unatakiwa muamini na yeye akuamini. Akirudi vile akukute kama alivyokuacha, maisha yenu yaendelee, ni uaminifu.
Bwana, mimi naomba niseme asante kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Bwana, ni mahojiano mafupi na matamu na FRANK, mmoja kati ya vijana ambao imekuwa gumzo, kama watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia interview ya Madam Sasha ama interview ya KIREDIO, ni miongoni mwa vijana ambao wamechukua headline kunako mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba siku mbili zilizopita kunako mtandao wa Instagram na YouTube ya KIREDIO aliweza kuposti video ya Madam Sasha ambaye alikuwa alipanga kumfanyia surprise mpenzi wake ambaye ni FRANK ambaye yupo kushoto kwangu hapa kama unavyoona. Nyundo TV tukasema hatuwezi kuliacha lipite. Sisi ni miongoni mwa watu ambao popote ambapo linapokuwa limetokea jambo lazima tuende fronti ama tuende mbele tukupe kinagaubaga wa jambo lile. Jitihada nyingi sana tumeweza kuzifanya kuweza kumtafuta KIREDIO tuweze kuzungumza naye kwa hili ambalo limetokea, na nimejaribu kuzungumza na mpiga picha wake. Mpiga picha wa KIREDIO ameniambia Mungu akipenda kama kesho, saizi ni usiku, kesho kama nikimkosa KIREDIO bila shaka nitazungumza naye mpiga picha ama mtu ambaye anamshuti content za KIREDIO. Yeye ndiye mtu ambaye alikuwa ameshuti zile content kuanzia pale airport mpaka kwa Mikocheni. Kama KIREDIO nitamkosa basi nitampata yeye, lakini Madam Sasha mwenyewe tayari nimeshaongea naye. Kama bado hujaiona hiyo video, endelea kupekua hapo hapo kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV utaweza kuiona. Mimi nikwambie tu usiache kuacha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kuhusiana na haya yote ambayo tumeyazungumza. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, basi usiache kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.